Habari za wakati huu mtazamaji wa Msasa Online, taarifa tulizonazo mezani kwa wakati huu zinaeleza kuwa Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale kupitia Kamisheni ya Utalii Zanzibar imelaani kitendo cha watu wa jinsia moja, yani wanaume, kuvishana pete katika ufukwe wa hoteli iliyopo Jambiani, mkoa wa Kusini Unguja, na kusema uchunguzi unaendelea na hatua stahiki zitachukuliwa kwa wote walioandaa, kusimamia na kuhusika na tukio hilo kinyume na maadili na utamaduni wa Kizanzibari. Taarifa iliyotolewa na Kamisheni ya Utalii imesomeka kama ifuatavyo. Mnamo Septemba 20 mwaka 2022, serikali ya Zanzibar ilipokea taarifa kuhusu tukio hilo baada ya video kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Kilichotokea ni ukiukwaji wa sheria za Zanzibar. Tunawahimiza wawekezaji, wadau na wageni kutoshiriki kitendo chochote ambacho kinaweza kusababisha mmomonyoko wa maadili au kuvuruga amani katika jamii zetu. Taarifa hiyo inaendelea kueleza kwamba tunatoa onyo kwa vitendo kama hivyo havitovumiliwa. Kilichofanyika ni kinyume na sheria mbalimbali za Zanzibar, ikiwemo sheria ya utalii ya Zanzibar namba 6 ya mwaka 2009 kifungu cha 27 bara ya pili. Naomba wananchi wawe watulivu wakati wa vyombo husika vikiendelea na hatua stahiki, taarifa hiyo imeeleza. Mtazamaji, hiyo ndo taarifa ambayo imetufikia mezani kwa wakati huu katika dawati letu la habari. Jukumu lako ni moja tu kwa ajili ya kupata taarifa nyingine nyingi. Tembelea mitandao yetu ya kijamii. Tupo Facebook, tupo Instagram, tupo TikTok, tupo Twitter. Kote tunapatikana kwa jina moja tu la Msasa Online. Ukipita huko kwa kweli tuna taarifa nyingi mbalimbali ambazo zina trend katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia kutoka maeneo mbalimbali kote duniani. Hivyo ukipita ama kwa hakika hautopitwa na chochote. Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.